Msanii gani ambaye anafanya vizuri, unahisi kuwa anafanya vizuri kwenye industry ya movie? Nikaona kwa sababu Rose ni mshikaji, tunawasiliana. Hata natamani Watanzania ambao wanasikiliza redio muda huu waone hata conversation ambazo nilikuwa na chat na Rose Ndauka. Namuita dada hadi kesho, namuita dada kwa sababu namheshimu. Umeona? Namuita dada, yeye ananiita kaka. Umeona? Nikamwambia, baada ya kumuuliza hivyo akaniambia kwamba najiandaa kuachia movie, nikiachia nitakwambia. Nikamwambia basi okay poa. Umeona? So hata nilipofanya interview mimi nikaona ni kitu kizuri, kwa nini simtaje Kajala? Kwa nini simtaje Lulu? Kwa nini simtaje mtu mwingine Shamsa Ford? Kwa nini siwataje wasanii wengine ambao tunawaona tunawasikia kila siku kadhaa tunaona? Kwa sababu Rose ni mwanangu, ananisupport, amekuja kwenye birthday, then nikiona clip nikitaka chochote namtumia ananipostia. Kwa nini nisimtaje? Nikamtaja Rose Ndauka, anafanya vizuri sana. Nikauliza swali, kwa unasikia una mahusiano na Rose Ndauka unatoka naye? Nikamwambia hapana, sitoki naye. Wewe nani amekwambia hizo habari? Kama kuna watu ambao wamefuatilia interview, wameangalia, sidhani kama kuna sehemu ambayo mimi nimetaja kuwa natoka na Rose Ndauka. Niambie ni mshikaji. Hivi jamani, nisaidieni, maana ya mshikaji ni nini?
Rafiki ni rafiki.
Asa mpaka mtu unaenda kwenye birthday yake unamsurprise na makeki na nini, mna chat na kila kitu. Sio rafiki yako?
Rafiki yako.
Asa sidhani kama kuna kosa ambalo nimelifanya kusema mshikaji wangu. Nashangaa anadhalilisha kwenye mtandao, anafanya interview, anaongea kwa mimi nataka booster kupitia yeye. Rose Ndauka ana booster gani jamani? Tuongee ukweli.